Taifa Stars wanakwenda kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso siku ya Jumamosi, imebakia siku moja. Unatamani kocha kwa mara ya mwisho kabisa azungumze vitu gani hasa na wachezaji wake?
Of course vya kuzungumza viko vingi, lakini cha kwanza ni saikolojia tu, wachezaji kuamini kwamba wana kila sababu ya kwenda kushinda mechi. Hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho mwalimu anatakiwa kuzungumza nacho, kwa sababu kuhusu experience ya mashindano, wachezaji wote ambao wako national team ni wachezaji ambao wameshacheza timu ya taifa kwa nyakati tofauti tofauti.
Naam.
Kwa experience wise ipo, lakini kuna wale ambao hawajawahi kushiriki kwenye mashindano haya CHAN, ndo mara ya kwanza wanaenda kushiriki, lakini bado hiyo haipaswi kuwa ni sababu ya wao kutokwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kisaikolojia inabidi mwalimu awaandae vizuri, hata kama ni mara ya kwanza wengine kushiriki, kwamba tunaenda kucheza mechi ya kwanza ya ufunguzi na ni mechi ambayo tunacheza hapa nyumbani, sisi ndio wenyeji, tunapaswa kuonyesha utofauti wa sasa hivi na nyakati zilizopita, kwamba watu wengi hawana imani na wachezaji wa Stars kwamba ni timu ambayo haifanyi vizuri, na kweli watu wengi hawana imani na hiyo timu, lakini lazima sisi tu focus na mchezo, tushinde kwa ajili ya kulitangaza vizuri taifa letu, ili tusije tukaishia hatua ya makundi, kwa sababu sisi ndio wenyeji. Hicho ni kitu ambacho mwalimu anapaswa kuzungumza nacho na kuwasisitiza zaidi wachezaji, lakini pia wachezaji pia mmoja mmoja, kila anapaswa kujua kwamba Watanzania zaidi ya milioni 60 wako nyuma yao. Kwa hiyo kila mtu anawatazama wao kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo yule ambaye atapata nafasi ya kucheza, kama ni goalkeeper ambaye atapata nafasi ya golini, ajue anaenda kutetea watu zaidi ya milioni 60 ambao wote ni raia wa hii nchi.
Naam.
Kwa hiyo yeye ndo amepewa hiyo dhamana kwamba nchi nzima yeye ndo amepewa nafasi ya kusimama pale langoni. Ambaye atapata nafasi ya kucheza kwenye nafasi yoyote, lazima ajue kwamba hiyo, yani yeye kwa nchi nzima, yeye ndo ameonekana bora kucheza kwenye hilo eneo kuliko watu wote milioni 60 ambao wako kwenye hili taifa. Kwa hiyo anapaswa kuonesha uwezo wa tofauti, na unajua ukiwa na uwezo wa kuwaza vitu kama hivyo, hiyo inaweza kusaidia wewe kwenda kufanya vizuri. Niliwahi kusikiliza interview moja aliwahi kufanya mchezaji mmoja wa Chile anaitwa Charles Aranguiz. Baada ya kuwafunga Argentina kwenye fainali ile ya Copa America mara ya kwanza na akafunga mara ya pili, aliuliza swali moja, yani kwa nini Chile mkiwa uwanjani mnakuwa kama kuna muda mnakuwa kama yani hamuelewi chochote, nyinyi kukimbia kukaba kila sehemu. Anasema taifa letu sisi lina mamilioni ya watu. Sasa unapiga mahesabu, mimi katika watu zaidi ya milioni 40, mimi ndo pekee nilionekana bora kucheza kwenye eneo ambalo mimi nacheza kati ya watu wote milioni 40 wa hii nchi. Mimi ndo nimepewa labda nafasi ya kukaa hapa. Sasa kwa nini nikiwa nacheza nianze kufanya utani au nianze kufanya vitu vya ovyo ovyo wakati nchi nzima mimi ndo imenipa nafasi?
Wakati imeniamini
Kwa hiyo ile nakwambia hivi ni vitu ambavyo sisi kama wachezaji tunakumbushana kwenye uwanja wa mazoezi kwamba unajua hili taifa lina watu wengi sana, lakini sisi ni watu 24 tumechaguliwa kuja kwenye hii timu, na sisi watu 11 ndo tumeonekana bora kuliko watu wote kwenye taifa zima. Kwa hiyo tukipoteza huu mchezo, maana tumeletea taifa aibu.
aibu.
Sasa kwa sababu tumechaguliwa, hebu tuoneshe uwezo, na hiyo ni spirit ambayo ina wachezaji wengi kwenye bara la Amerika Kusini. Na tunafuatilia ikienda international break, si makocha anataka call hapo Fuatilia Brazil, Argentina, Chile hao, Paraguay, Uruguay, wachezaji namna ambavyo wanakuwa attention. Yaani kuitwa timu ya taifa kwake, unakuta anashangilia anapiga makelele kweli, kwa sababu ile sio nafasi ambayo kila mtu anaweza kuipata, lakini ni nafasi ambayo kila mtu anaitaka, ila sio kila mtu anaweza kuipata. Ni kama yani ni kitu ambacho ni very special. Sasa sisi kwetu kuna wachezaji ambao wanachukua kama ni jambo la kawaida tu kwamba yani kuitwa national team, ndio maana huoni emotion ya mtu yoyote kwamba yuko uwanjani, yuko kama yani yupo uwanjani anacheza, lakini yani concentration yake haiko pale.
Sawa sawa.
Lakini kwa wenzetu walau concentration yote inakuwa kwenye mchezo. Kwa hiyo Hemedi Morocco na vijana wake wanapaswa kujua kwamba ndani ya taifa la watu zaidi ya milioni 60 wao ndio wamepewa dhamana ya kuwafurahisha watu wote na kulifurahisha taifa. Sasa kama watashindwa, maana yake wameletea aibu taifa.